Mimi nimeenda kuingia hivyo ni room napata wasee washajaa, wasee wanafanya CAT mzee siku ya kwanza. Day one tunafanya CAT. Mimi hakuna mtu ameboeka kama mimi.
Bana, hata mimi hiyo siku niliudhika bana. Day one tu bana.
Day one tunaenda
Niaje, nika September ingine God amefanya ile kitu, but pia Kusips imefanya ile kitu. Tumerelax na mapeers at around 5:10 if not 11 or 12. Ni kuchomeana tu na mamorio, but at the end of the day unalandika something, but pia utakuwa equipped.
Cut, wewe unaweza. Nini? Sitin cut, wewe unaweza.
Na ndo mafresha wamekaa wako shule, imagine. Unaona sasa ukiangalia beli imekaa manzee, mafresha wamekaa warembo warembo.
Ayai.
Sasa mtu anakuambia sasa hii iko type kama hivi ndo
Sasa kwani sisi sasa watatupatia time gani ya ku
Bana.
kampuni inakuanga eri niache shule, tuache shule.
Sinafaa tuanze mapiknik kwanza zianze ndio.
Bwana manzee,
na sasa ndio tuko na saki ya kuwaingiza box ma freshers.
Bana, aya.
Si mafresha wamekam and of course as usual hakuna mtu ataki kitu poa. Vitu mzee zitabidi zimekubali kutengwa kwa vitu mpya ndo ziko market. All of a sudden mtu wangu nilispot a bouncing baby girl fresher, short and cute.
Yenyewe bana, sikakute bana.
Unaonaje? Nikakute.
Bana. Nikasupa bana.
Walai.
Aka kameweza.
Angalia tu, unajua mimi napendanga wale wa slim.
Hmm? Sasa in short umempenda.
Si
Eh, acha mimi niende, si ndio?
Ama mimi nijitume. Sawa.
Eh, bro na
Njema, heri njema. Nakuombea baraka zako.
wewe fika salama.
Hi.
Hi.
Niaje?
Poa sana.
Sijui usiku umecapture attention yangu.
Ah, sana sana sana.
Walai. Sana sana manze.
Mhm.
Niambie unaitwa?
Mi naitwa Jane.
Jane.
Yeah.
Morio Morio.
Bana, muone kumbe mweweza.
Sasa bana nini? Angukia bana ndo huyu sasa.
Bana, unaona bana kama mama.
Eh, si unaweza jiintroduce hapo.
So mi naitwa Jane. Na nyinyi mnaitwa kina nani?
Mimi naitwa King B. King B eh.
King B.
Oh, mimi naitwa Mushal.
Masha.
Eh, naitwa Mashal.
Jina supu.
Hey, yeah. Oh, so by the way uko ichia.
Sawa. Uchia.
Mi niko second year. Mi niko second year.
Oh, shida ni gani? Uliniambia uko Ichia?
Si mi niko second year.
Uko second year? Ah, hiyo jichapie ba.
Eh.
Little did I know that the bouncing baby girl fresher kumbe alikuwa unbouncing second year girl. And so she's out of the market. No matter what, we surrender. In the long run mtu wangu bado ungerudi kwa peers explaining it wasn't your fault ku approach her. Instead we didn't know if she's a fresher. The peers will conclude that if it is not a fresher, do not approach her or else they will disown you. Mtu wangu.
Set your place on fire. Let's get high.